Kama nilivyotangulia kuambia kwamba mashindano haya ni ya kimkakati. Sisi kama Watanzania tunataka dunia nzima igeuzie macho yake huku kwetu. Kuna nchi zinatumia gharama kubwa sana kujitangaza, lakini sisi asili yetu ya amani, ukarimu na urafiki ule ujamaa, imekuwa ni nchi ambayo karibu kila mtu anajisikia nyumbani anapokuwa amefika hapa. Sasa tumefikia katika hatua ambayo tunatumia vipaji vya watu duniani kuweza kuja kwetu hapa kututembelea, lakini wanapotutembelea na sisi tunatumia fursa hiyo kuweza kuwaonesha ni nini tunacho, kwa maana kwamba baada ya wao kuondoka sasa wao pia watatangaza vitu ambavyo wameviona huku, watabaki na ile kumbukumbu kwenye akili yao kwamba Tanzania ni nchi ya namna gani. Kwa maana hiyo moja, kama alivyomalizia Habibu, kesho saa 12 jioni Superdome Masaki, karibuni sana. Tumetuma mialiko kwa watu, yeyote aliyepokea huo mwaliko na yule anayejihisi kama hawezi kubaki nyumbani, sisi tutampa hiyo nafasi kwamba aje kuweza kujionea nini kinaendelea. Lakini pamoja na mashindano hayo ambayo yatatoa washindi, bado tutaendelea kutumia nafasi hii kutangaza utamaduni wetu. Siku ya Jumapili pale Coco Beach, sehemu inaitwa Swahili Experience, tutakwenda hawa wageni wote kutoka nchi 43 duniani, tunaenda kuwapa chakula cha mchana ambacho ni cha asili ya Tanzania, kinywaji cha asili ya Tanzania, burudani ya asili ya Tanzania, wataogelea maji ya Tanzania. Hiyo kesho kutwa Jumapili nayo itakuwa ni burudani ya aina yake. Yeyote anayejisikia anataka kufika pale kujumuika nasi tunamkaribisha. Huo sio mwisho. Jumatatu tutakwenda na timu hii yote, watu wote waliofika tunaenda nao Mikumi, waende kuona sehemu hiyo. Kama mnavyofahamu tayari Mheshimiwa Waziri ametangaza kwamba mwaka kesho pia mashindano haya tukayafanyie ndani ya Serengeti. Sasa tukafikiri tusiende Serengeti kwa sababu tayari tutaenda mwaka kesho, mara hii tunaenda upande huo, na yeyote anayejisikia anaweza kuungana na sisi atupigie, tumpe utaratibu wa kuweza kwenda naye. Lakini ninyi waandishi wa habari mnayo hiyo fursa pia ya kuweza kushirikiana na sisi, basi mwende kutangaza moja kwa moja kutokea huko, kwa sababu sisi kama Watanzania hiyo nayo ni fursa nzuri sana ya kuitangaza nchi yetu, na najua ili ni jukumu letu sote. Basi niwashukuruni sana na tutaendelea kushirikiana kesho Jumapili, Jumatatu, alafu Jumanne wataanza kuondoka mmoja mmoja, tutahakikisha wameondoka salama. Niwashukuru waliotusaidia katika safari hii. Peacock Hotel wamekuwa watu wazuri sana, wametusaidia sana. TTB, Bodi ya Utalii Tanzania, ndio hao watakaogharamia hiyo safari ya kwenda Mikumi. Wapo wengine wametusaidia mambo mengine mbalimbali, BASATA na taasisi nyingine Kisuvita. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao hata sikuweza kuwataja hapa, lakini tukumbuke kazi hii tunayofanya ni kazi ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaitangaza kutumia matukio yetu ya utamaduni, sanaa na michezo. Asanteni sana.
Mheshimiwa, naomba nichukue namba yako ya simu.
Hamna neno.
Umechukua namba?
Kuna safari hapa Jumatatu.
Shwari.
Nimewachangia chochote au
Mimi nataka hapo nipe kitu chochote maana nimechelewa. Nikuta mjezana nasema sio kwa kofia dimbwini huko.
Hamna neno. Tutaongea.
Kanike.
0.
Chapo hapo kwa haraka.
Tumesahau kutaja mgeni rasmi.
Rasmi ni nani?
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Anzia hapo, si Ndumbaro.
Haina shida, tuweke.
Nitaiweka
0, tuweka 0.
Inaingia kwenye story inaingia.
07.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.